Muziki uliopigwa live na Bichuka ndiye mtunzi na mwimbaji wa mziki huo moja kwa moja. Nilikuahidi kwamba nitakuwa na Profesa Haji Semboja hapa studioni, mtaalamu wa masuala ya uchumi, tukizungumza juu ya rasilimali na uchumi wa taifa, na tayari niko naye hapa. Profesa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Pengine tukianzia kwenye burudani ambayo imeondoka, Profesa, unakumbuka wapi hasa enzi hizi?
Ilikuwa mziki wa burudani na starehe ambayo tunapocheza tunakuwa tunafurahia. Basi na ndio utamaduni wetu.
Sio miziki ya siku hizi imejaa majina ya watu, papa nani.
Sasa haya siku hizi kuna biashara kubwa.
Karibu Profesa, tuangazie basi. Tunafahamu taifa sasa liko kwenye vita ya uchumi. Mheshimiwa Rais anasisitiza hilo kwamba hii ni vita ya kiuchumi, na vita hii ya kiuchumi inaangazia matumizi sahihi kwa rasilimali kwa taifa. Mkiwa wachumi, mnatafsirije hasa vita hii ina thamani kwa taifa?
Mimi nasema kwamba ni vita takatifu. Ni vita ambavyo ilibidi kuanza baada tu ya serikali ya awamu ya kwanza, wakati Mwalimu alipotambua, kwa sababu madini kwa Tanzania pato lake la taifa katika miaka 50 mpaka tunapata uhuru ilikuwa karibu ni 10% ambayo kwa uhakika na uchache ule na uhaba ule ilikuwa ni kidogo. Lakini tunasema kidogo kwa sababu gani? Tanzania katika nchi ambazo Mwenyezi Mungu kazibariki ina rasilimali nyingi sana, na zote ni nchi yetu kubwa, na ni nchi ambayo tunasema kwamba ina rasilimali watu, tuna rasilimali madini, tuna rasilimali nishati ya kila aina yote. Mpaka tunazungumzia sasa hivi labda Watanzania hawatambui muhimu wa kuwa na kitu kinachoitwa uranium ambayo very strategic duniani. Sisi tunacho, lakini sio wengi wanaitambua.
Pengine tuelimishe hapo Profesa, uranium ina umuhimu gani? Ina thamani gani?
Ina thamani kubwa kuliko tunavyofikiria. Yaani kwa sababu yote tunasema kwamba Mwenyezi Mungu katujalia kwamba tuna madini ya kila aina ambayo tunasema kwamba kama laiti katika fikra za kisiasa, nianzie katika siasa na mawazo ya Watanzania wangeweza kutambua kwamba Mungu kawajalia kwa wana kitu hicho, na kwamba tungechukua rasilimali watu na rasilimali hivi Mungu ambavyo ametujalia tukaviunganisha, tukasema kwamba sasa tuvitumie wenyewe kwa faida yetu na ya maendeleo yetu, hali ingebadilika sana. Lakini sijui ni kwa sababu gani, lakini mimi ningesema kabisa kabisa kama katika yale maadui watatu walikuwa wanazungumziwa, ujinga, maradhi na umaskini, nafikiri ujinga ndio mkubwa zaidi kuliko vyote vinavyokuja, kwa sababu ni ujinga wetu. Maana kwa sababu ya ujinga huo kutokutambua hivyo, la kwanza ni kwamba hata ujinga huo umetafsiriwa kwenye sera zetu, kwa sababu sera ya mtu mwenye rasilimali ambayo ndio very strategic katika maendeleo yake hawezi akamwachia mtu mwingine I own, I manage, afu I operate. Haiwezekani. Tumezungumzia hivyo katika nchi ambazo mara nyingi nimeshalizungumza hilo swala kwamba ukienda Norway wao wana madini, wana rasilimali moja tu, mafuta, na strategically nchi yao wana serikali kubwa yenye sera na kila kitu, na pale ndio kitu tunasema very strategic. Na kwa sababu hiyo ni kwamba wanasema hii lazima iwe owned, iwe managed, na wana makampuni makubwa. Hiyo unaita Statoil ni kampuni ya serikali ambayo iko owned na ni kubwa ya kimataifa. Unaona, Norway na Mexico waligundua mafuta wakati mmoja. Norway wakachukua hiyo fikra ninayozungumzia kwamba haya ni ya kwetu na tuiendeshe sisi wenyewe kwa maendeleo ya kwetu. Mexico wakachukua mfumo ambao tunao sisi kwamba haya ni madini kama kitu kingine chochote tu, na kwa hiyo mtu yote aruhusiwe, na sana sana tukazungumzia sekta binafsi, wakati tukielewa kabisa tunachukua uhuru tukiwa na sera na siasa ambayo ilikuwa inajenga ukubwa wa serikali na sio watu binafsi. Sasa baada ya kutoka katika transition hiyo kusema kwamba sasa sekta binafsi iingie, tulikuwa hatuna Watanzania ambao wenye uwezo wa kama serikali kuendesha hizo mali tena. Sasa upumbavu huo ulikuwa ni wa kwanza mzuri tu wa kuweza kusema kwamba tulijibadilisha wenyewe kwa kujiweka katika misingi ambayo sasa lazima tuchapwe tu kila wakati. Sasa ukishindwa kuelewa hilo kwanza kwamba kwa hiyo utakuwa sasa hata sera zako na sheria zako zitatafsiri muundo wa kuendesha nchi kama vile Mexico. Mpaka leo Mexico ni nchi ya kimaskini inayoendelea ambayo neba wake ni Marekani ambao wananyanyasika kila wakati. Sasa tuna choice sasa kusema kwamba je, tuende katika tena, afadhali Mexico wako karibu na Marekani sasa kuliko sisi tuko mbali. Sasa kama kipigo tunapigwa mara nyingi sana. Kwanza unapigwa ujulikani, unapigwa uko mbali, unapigwa sababu ni pumbavu. Na tunazungumzia kupigwa sababu gani hapa? Ni pale unapotumia sera ya kufikiri kwamba sekta binafsi ndio ambaye huwe hunayo katika uwezo nao katika indigenous. Kwa sababu tukienda kwenye madini, sekta binafsi wa Tanzania ni wale wachimbaji wadogo wadogo, viduchu ambavyo maskini ya Mungu kila siku wao ni kwenda kwenye sehemu kuchakarua tu, alafu wakitoka pale bana babaisha babaisha, yani ni kila taaluma na kila kitu.
Wadogo wadogo wasio na vifaa, wasio na taaluma.
Sasa kwa utaratibu ni kwamba sasa hata ukishashindwa hivyo, sheria zako na sera zako na sheria zako na mifumo yako ya kitaasisi pia utaiweka hivyo hivyo. Maana mfumo wa kitaasisi ni kama wizara ambayo ungetegemea kuwa neti, huwezi ukaziunganisha, huwezi kuunganisha. Anafanya hivyo ni kwamba haeleji, hajielewi. Lakini kama utakuwa unajielewa hii ambayo kiko nyeti, hawa wenzetu ni kama vile sisi, ukiangalia hapo ukisikia ai wizara hii maana usalama taifa ndio nyeti hiyo, defense ndio nyeti. Hapana, nyeti ni kile cha kiuchumi kinachokuendesha wewe katika maisha yako, ambapo vyote vingine vitakuwa chini ya utawala wake.
Wanasema bila uchumi imara hakuna taifa imara.
Vinajulikana, kwa nini vinaharibika. Sasa ukishakosa hicho, lazima ujue kwamba atakuja na samani, nitatumia neno baya, mwanamume mwenzako atakuwa na akili ya kujipanga vizuri
Amegundua udhaifu wako,
na atakujua kwamba wewe sana sana unapenda ngoma, utamaduni, vitu vya anasa anasa. Kwa hiyo atakuletea na vitu vidogo vidogo.
atakuletea,
Tangu zamani wanajulikana hizo hadithi. Unasikia atachukua almasi yako, atakuachia gololi, atachukua kioo, atakuachia vitu vyote hivyo. Na mfumo huo tangu zamani ulikuwepo na sasa hivi upo. Sasa tunashukuru haya masuala ambayo kusema kugundua kama tunaibiwa ibiwa halikuanza leo. Kamati chungu nzima zilikuwepo hapa, zimetungwa, zimetengenezwa, zikatoa ripoti mbalimbali.
ila utekelezaji.
Tofauti ya ripoti sasa, tofauti ya utekelezaji ni kwamba hapa tuna kiongozi anataka mabadiliko. Kama tulikosea kwenye sera, basi tubadilike. Kama tulikosea katika fikra, tubadilike. Lakini chanzo chake lazima kuwa na crisis. Kwa hizi crisis unazoziona, events hizi zinazojitokeza, ni ushahidi mzuri tu wa kuonyesha kwamba tulikuwa ni wapumbavu kwa kipindi kirefu sana. Na hili swala lilikuwa linajulikana kwamba wewe usipo own, usipo manage, usipo operate mwenyewe, ukamtegemea mtu mwingine aje akufanyia hicho kitu, chances kubwa zipo kwamba yeye atakuwa mwaminifu, mwadilifu kwa mali zake anazoziweka hapa ili azitunze na kuzipeleka kwao, sio kwa ajili ya manufaa kwako. Ikiwa utazipata ni katika kulambalamba tu sukari ile basi, na yeye ameondoka basi, lakini sio target yake, sio wewe, target yake ni maendeleo ya kwake. Sasa tunapotuzungumzia madini sasa, kumbuka kwamba tulikuwa ni 10% ika drop, sawa, ikafika mpaka katika 1%, 2%, 3. Tukaanza sasa uzalishaji mzuri baada ya kuwa na sera ambayo tuweza kuwavutia sekta binafsi kutoka nje. Hatukuwa na ubabaishi wala ubaguzi, na ndio tatizo kubwa lililokuwepo hapo, kwamba hatukuwepo na ubaguzi wala kubabaisha, kusema mtu mwingine akitoka nje tunamwachia. Sasa wakati uzalishaji umepanda juu, hapa tukaambiwa tu au takwimu za kwetu ambazo mahesabu yake kidogo yana ufifilishi ikasema tuna 4% tunachoweza kuzalisha. Lakini kwenye uzalishaji wa kuexport unakuwa ni karibuni asilimia zaidi ya 40, 50, ya mapato yote yanayozalishwa kutoka nje. Sasa kwa hiyo hapa hakuna uwiano wa ukweli. Sasa kwa nini hakuna uwiano wa ukweli? Ndio haya yaliyojitokeza majuzi hapa kwamba kumbe kinachozalishwa ni hiki na kinachokuwa declared ni hiki na kilichopelekwa ni nje ni hiki. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hakuna mtu ambaye atakayekuwa na takwimu halisi ya kusema uzalishaji wa sekta hii, ukubwa na umuhimu wa hii sekta uko wapi, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa hujali na hatujali mpaka na jinsi tunavyojipanga. Maanake ukishindwa kujipanga katika kimifumo ya kitaasisi utaweka watu ambao wakati mwingine ni bogus.
Katika hilo Profesa, la uwezo wa kuweka watu wenye kujitambua hapo. Juzi Jumamosi nilishuhudia almasi ambayo imekamatwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Wahusika walisema almasi hii thamani yake shilingi 10, lakini baadaye baada ya serikali kuliona hilo, timu ya kina Profesa Mruma kukagua ikasema hapana, kumbe almasi ile ina thamani ya shilingi 50. Na waliohusika mpaka inafika hapo kiwanja cha ndege cha kimataifa wapo wa Tanzania.
Lakini sio swala la wapo wa Tanzania au kutokuwepo na Tanzania. Swala ni muhimu sana ni kujitambua kwamba mfumo mzima ulikuwa wapi. Maana tusilalamike tu kusema kwamba sasa kama wewe hata vipimo vya kujua kama una madini huna madini huna.
Huna.
Na hata katika mfumo wa kiusalama wa kuhusiana na rasilimali huna. Maana tuulize mifumo mizima. Maana tusizungumzie mifumo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, tuchukue hata kiusalama. Tunayo. Kwa sababu ni kujua kwamba wale wenyewe nenda kwenye migodi ya kwao wanavyojitunza, kujiangalia kwamba huwezi ukachukulia chochote ya kwao.
maslahi yao
Sasa sisi angalau tunge nakili tu tukasema kwamba kama wao ka kiwanda kiko hivyo basi kitaifa tuwe hivyo. Hatuko hivyo. Hatuko hivyo.
Na katika
Sisi hapa na sio kwamba tunasema ndio tulivyojipanga hivyo kuibiwa. Sio kwamba ni wapumbavu. Sawa? Ni kwamba tumediriki kusema kwamba hiki sio cha muhimu, na sisi tunapenda kuwa hivyo.
tumetaka wenyewe,
Tutakuwa na usalama mkubwa sana wa kuweka watu viwanja vya mpira, viwanja vya utamaduni, kwenye mabaunza, kwenye mabaa hao tunao. Wa kuangalia watu wasiibiane pombe tunao hao, lakini tusiibiwe almasi hatuna. Sasa hilo ndio taifa ambalo linasema kwamba linataka maendeleo ya viwanda, wakati tunajua maendeleo hayo hayawezekani iwapo kama ndio mfumo mzima uko hivyo.
Kamati ya bunge juzi, kabla hatujapata habari za michezo, ililizungumza swala la bodi za taasisi mbalimbali. Bodi inasimamia Mwadui, iko Shinyanga huko.
Ndio.
Lakini vikao inafanyia Dar es Salaam, inaletewa makaratasi.
Hata akifanya kokote, that's not the issue. That's not the issue. Kwani hizo hawa makampuni mengine wana bodi ambao wanakutana, wengine ni Washington, wanakutana wapi, na wanafanya vizuri sana kutuchukulia vitu vyetu.
Sasa tatizo ni nini, Prof?
Sasa ndio nachosema ni mfumo mzima. Unatakiwa ukifumua, unafumua kila kitu. Unaanza kufumua na constitution ya kwako ya kufikiria jinsi gani ya kujipanga, na mpaka tunaposema mpaka constitution inaelekeza sheria na sheria inamuelekeza rais kwamba tunatakiwa tuwe na wizara.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Alafu katika ile wizara inazungumziwa kwamba kutakuwa ningelitegemea sasa hivi tuwe na shirika kubwa la madini linalohusiana na gold, na linalohusiana na diamond, linalohusiana na vitu fulani, ambapo sasa hapo kweli unasema kwamba tukenda katika nchi zingine utaratibu ya kusema kwamba tunaendesha kitu unawaona kabisa wako serious. Sasa hapa sisi kwetu unazungumza kila kitu, unakuta hapa STAMICO, utaratibu na shirika lile lilivyokuwa lina historia ya kubadilishwa na kujiweka, na hapa katikati tukalitibua, unasikia, na mwishoni likawa kama idara na sio taasisi ambayo kujitegemea yenye uhuru yenye kuamua na wawekezaji ni tofauti.
Lakini tuna STAMICO Professor.
Sasa hivi labda Mheshimiwa Rais aamue kufikiria upya kuhusiana na mashirika haya, kusema kwamba yapewe majukumu gani ambayo ya kitaifa. Sasa
Juzi kamati ya bunge ilipendekeza hilo kwamba STAMICO imulikwe upya, ifumuliwe upya, na Mheshimiwa Rais akakubali mapendekezo yote yale ya zile kamati.
Pengine tukianzia hapo Profesa, unafikiri kuwapo kwa sheria mpya, tukiangazia mfano Tanzanite inayopatikana pekee Tanzania, ikawa ni bidhaa ambayo ina sheria yake ya kuitazama umezungumzia Norway,
Ndiyo. Mimi ngoja nikwambie.
Itasaidia hilo?
No. Sasa nikisema mfumo ni kila kitu. Unasikia? Tunamaanisha kwamba kwanza kukubali katika siasa zetu, fikra zetu zibadilike. Then tunakuwa na sera ambazo pia na zenyewe zinabadilika. Kwa hiyo sitaona ajabu nikisema kwamba tuwe na sera ya gold au Tanzanite peke yake kwa kila kitu. Mimi hicho sitakataa, nitakikubali kabisa. See, baada hapo sasa kuwa na sheria maalumu zinazo, kama unajua sasa hivi tuna sheria nzuri ambayo imetungwa juzi juzi. Bahati mbaya na ningezungumzia kwa uhakika kabisa kwamba baada ya kutungwa ile sheria inabidi itengenezewe instrumenti zake. Na hapa ile sheria itangazwe, wananchi waambiwe, wafundishwe, wajue jinsi gani ile sheria itengenezewe mikakati ya kutekeleza ile sheria. Sawa. Sasa ukishakuwa na hivyo sasa ndipo utapokuwa na uwezo sasa kubadilisha sasa kwamba sasa nitengeneze. Wenzetu Waganda, wa Kenya wanatushinda kwa haya mambo, wa Burundi wa Rwanda wanatushinda kwa
Tumefeli wapi?